Kings wanaishi kwa Alikiba.
Inaweza ikawa sababu ndo CEO, sababu kwa CEO akisema kwa wewe ukae hapa, ina maana kuna kila kitu cha kwenye kundi group, ile pesa ndio inachangia kufanyaje pale kulipa. Ina maana kuwa naweza kuwa nikawa sema kuwa nakaa kwa Alikiba.
So unaishi Tabata kwa Alikiba ama unaishi King?
Mimi naishi Tabata.
Okay.
Naishi Kings.
Okay.
Yes.
Kings, nyumba ya Kings
Nyumba ya Kings. Mkisema nyumba ya Kings.
ambako anaishi Ali.
Hapana, wewe kwani tunalala wote dada? Mbona hivyo?
Okay, nataka nauliza hivyo kwa sababu kuna stories ni ziko muda mrefu sana kwamba Kings walidai Tabata ile nyumba ya Alikiba ndio makao makuu, lakini ni nyumba ya Alikiba ambako nyinyi artist wa Kings kuna room zenu ambako mnaishi kama familia, mkitaka kwenda kuona ndugu ndo mnatoka, lakini mpo na familia ya Alikiba. Watu wakaweka maswali mengi, mmoja wapo ni mimi, nikauliza so kama wasanii wanaishi nyumbani kwa msanii mwenzao, it means kuna uhuru fulani mnaukosa mkiwa mnaishi kwa mtu, unashindwa kupitisha pitisha, kuingiza ingiza ama
Kuingiza pesa. Hamna chochote ambacho kinachoendelea. Sisi tunaishi, mimi naishi Tabata, lakini Tabata pia kuna nyumba nyingi pale Tabata. Ushanifahamu? Alikiba anaishi kwake na familia yake. Si umeelewa vizuri? Yeah.
Basi tuseme asante.
Asante pia.
Chochote cha kumalizia lesa iko mwaka huu hapa, watu maybe wanamimiss kukusikia wewe ukiwa na ngoma yako mwenyewe, sio featuring Alikiba, sio Tommy, sio Abdu.
Sitaki featuring pia na familia yangu. Sasa tushaimba sana.
Okay.
Sasa hivi inakuja kivyengine kabisa jamani.
Staili gani hiyo?
Hata sijui. Ila nahisi nini? Ama gitaa, kuna staili nyingi zitakuja pia. Kwa kuna vingi vinakuja wao kutegemea, si msemaji yani. Mimi hata sitaki kusema.
Okay, labda nilisahau hapa kwa kumalizia pia. Ngoma yako moja ambayo inapatikana kwenye EP yako iliingia kwenye kategori za ngoma za singeli kwenye tuzo mwaka huu. Watu wakauliza sasa hivi K2ga amehamia kwenye singeli ama ni hii tu kwa sababu alikuwa anataka kuingiza kwenye tuzo?
Afu wala sikujua kama kutakuwa na tuzo. Mimi niliimbaga zangu tu, lakini baadaye ikaona kuwa inafaa na inahitajika, ndio maana ikawekwa, na haijawekwa kwenye nyimbo ya singeli. Iliwekwa kwenye nyimbo za asili, sababu ile sio singeli, ile ni mdundiko. Yes.
Asante.
Shukrani pia. Bwana, shukrani mzee.
Ni ngumu K2ga kutoka King Music kwa sababu ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na ni moja ya tegemezi la King Music ukiachana na Tommy Flavour.
Nani kakwambia?
Mimi hapa nakwambia.
Sio kweli au unaweza kusema kweli pia, yote majibu. Lakini kwa kutoka Kings ni uongo. Sababu kuna asilimia kama 90. Yaani Kings mpaka inakuja wazo la Kings mimi mwenyewe, kabla ya Kings mimi nipo. Sio umenifahamu? Kwa Kings inawezekana kwa imetoka wazo la Kings kupitia mimi mwenyewe. Kwa kutoka Kings mimi ndio.
Watu wanabadilika. Leo nasema hivi, pengine labda tusave hii video kwa sababu unaweza kuna wengi ambao walikuwepo kwenye makundi kama hivi wanasaidiwa, alafu wakitoka maneno yanabadilika kabisa. Wewe kwa upande wako utabadilika kabisa, yani kumbadilika huyu jamaa kipi ambacho nakipromise ambacho hakitabadilika?
Kwanza nakwambia isave hii video. Narudia tena jamani. Hizi kamera sio nizitizame zote. Narudia tena kwa kutoka Kings sidhani, sitegemei, sifikirii. Si mnanielewa? Yes. Mimi ndo mwenye Kings.
Ili ukue, watu wanasema pengine inabidi ujitegemee mwenyewe. Sasa tuone nguvu zako, mafanikio yako pia.
Mafanikio yanakuja kwa Alikiba anazeeka jamani. Au muone nyinyi?
Na anazeeka kweli, ndio maana kaanza gym.
Ameanza gym. Mimi sitaki gym. Mimi ndo nakuja kukamata Kings. Kwa mfalme baadaye nahisi naweza nikaja kuwa mimi.
Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani Alikiba baada ya kuona sasa hao wengine wameondoka na nini, wewe umebaki na unasema hautaondoka? Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani?
Ananiambia imba. K2ga imba. Kipaji unacho, una kila kitu, imba. Unaimba.
Okay, katika album ya The Only One King kuna ngoma kadhaa umeandika na tulishuhudia pia katika uzoezi la tuzo kulitoka bwana ile, kuna tuzo moja ambayo watu waligawana percent ambako ni producer, ilikuwa ni ngoma ya utu kama sijakosea. Producer ambaye alikuwa ni Ogo, kuna fungu lake pamoja na Alikiba. Nataka kufahamu licha ya kuandika kwa sababu tu upo Kings Music, kuna kipato chochote ama kuna fedha yoyote ulipewa kutokana na uandishi wa ngoma zako katika albamu yake?
Unataka tugawane eh?
Vipo vingi vipo vinafanyika kwenye Kings, na ile kama ni albamu ya Kiba, nyimbo za Kiba, simenifahamu. Alikuwa yupo, mimi nilikuja tu pale kumshikia na nikaja kumpelekea hela zake mwenyewe. Yes.
Hakuna fedha yoyote ambayo unalipwa ukiwa ndani ya Kings kwa kuandika ngoma ya mtu mwingine ambaye si ya kwako?
Kwani dada una nini wewe? Kuna vingi nimekwambia, kuna vingi vipo ambao ile ni kundi. Maana kuna vitu vinafanyika vingi. Na wengine anapewa pesa pasipo hata kufanya kazi. Ikili napewa. Yaani kwenye maisha ipo vipi? Yaani kwenye maisha ukitaka kufanya kitu chako utakutana na vikwazo vingi sana. Kuna wengine watakufurahia, kuna wengine watakuchukia, kuna wengine watakusema ingawa hata kama hawakujui, ila wanaweza kukusema tu. Hawakujui lakini wanakusema. Kwa hiyo kwenye swala hilo, kwa issue tu ya kukaza na kufanya kile ambacho nahisi hiki ndio kitu ambacho nakipenda.
Kuna watu ambao labda wamekuja kukushawishi na wewe uondoke Kings Music.
Mtu anaanzaje sasa?
K2GA, mtu anaweza akawaza sana connection ya upande uliopo na upande wa Beka Flavour, ikamfikirisha kwamba hizi pengine ni timu ambazo haziwezi zikakutana moja kwa moja yani. Tunatamani kujua kilichokupush wewe ukauona usiku wa leo usiwe uliko kuwa uwe hapo uweze kusupport ambacho kimefanyika usiku wa leo kupitia firstborn ya Beka Flavour.
Cha kwanza kabisa ni Utanzania, cha pili ni msanii mwenzangu, cha tatu pia kanipa heshima pia kuja kusikiliza albamu yake. Hivyo
Okay, tumeona King Music iliwatangaza wakati mko wanne, sasa hivi King Music inaonekana ina wasanii wawili, I mean watatu ukimtoa Alikiba, kuna wewe, kuna Tommy pamoja na Abdu Kiba. Tommy ametangaza muda mrefu sana anaachia album yake. I think toka mwaka jana, lakini mpaka leo bado tunasikia tu coming soon, coming soon, vitu vingine vinaachiwa. Unahisi kuna tatizo gani kwenye management yenu na ndio maana coming soon zimekuwa nyingi kuliko ile kazi inayotarajiwa kutoka?
hamna tatizo kabisa, ila nataka kuwakomesha. Mimi na Tommy nataka kuwakomesha tu. Yes, ana nyimbo anazo za kutosha. Kwa kila nyimbo kila siku akija kuzisikiliza nile zake, unajua kuna muda fulani wasanii unaweza unazikosoa nyimbo zako mwenyewe kabla watu hawajaanza kukukosoa. Sio, umeelewa? Mimi ninachoona nakuja kuwakomesha Tommy.
Okay, K2GA asingekuwa mwanamuziki leo hii angekuwa nani?
Hiyo swala hata mimi najiulizaga, unajua eh? Ila si ungekuwa nani.
Maybe kwa kule ambako unatokea, Ukonga.
Yes.
Ukonga tunafahamu kwamba kuna vipaji vya wacheza mpira wapo kule, lakini pia kuna mavideographer wengi sana wanatokea Ukonga na wanafanya vizuri sana. Unahisi maybe katika hizo sekta mbili, ama ungekuwa dereva wa treni kwa sababu treni inapita sana, ungekuwa nani? Yani toka kabla ya kuwa mwanamuziki ulishawahi kufikiria mimi ningekuwa nani?
Mimi nilikuwa nafanya vitu vingi sana.
Katika hivyo vitu.
Nimeshaigiza, nimeshacheza mpira na vyote nilikuwa na vipaji navyo, nasema kwa hivi natosua. Lakini Mwenyezi Mungu akaniwekea huku ni kuimba. Ndio nikaamua moja kwa moja kukaa huku. Hivi vitu vingine kama nimeviacha kidogo, lakini naweza pia nikarudi.